Tumsifu Yesu Kristo. Kwa heshima, Baba Mkurugenzi wa Walei, Baba Francis Malele, Baba Paroko, Baba Kitali, mbele yako wapo wanachama 35 wanaotaka kuingia katika shirika la Mtakatifu Anna. Nitawataja kwa majina, watakuja hapa mbele. Elizabeth Mkwasa, Asteria Munishi, Agnes Bedas, Anastasia Minja, Mary Mangonisho, Flora Joseph, Maria George, Rupina Almano, Doris Malila, Levina Karia, Sharon Masawe, Batilda Mali, Modesta Mariki, Rita Poentini, Yusta Singa, Flora Pasco, Josephina Francis, Beata Amos, Rosie Yakobo, Peragia Victory, Genoveva Paul, Perpetua William, Getruda Stefano, Agnes Makalius, Lucia Laurian, Jenisia Silivani, Benedetta Clement, Naomi Mfugale, Neilin Charles, Veronica Mkango, Eunice Mnyanyi, Juliet Mukasa, Gladness John, Esther Anton na Scholastica Msafiri. Baba Mkurugenzi, hawa ni wamama wa Mtakatifu Anna, wamama wanaotamani kuingia katika utume wa Mtakatifu Anna na wako 35. Karibu baba.
Soma.
Mheshimiwa Padri, wamama hawa walio hapa mbele yako wanaomba kupokelewa katika shirika letu la Mtakatifu Anna.
Mnataka kwa moyo wenu wote kujitolea ninyi na watoto wenu kwa Mtakatifu Anna Mama Bikira Maria? Mnataka kuwa wamama wa Kristo wa kweli, mkiwaonya watoto wenu kulipenda kwa uaminifu mkubwa Kanisa Katoliki na kumfuata Yesu Kristo? Mnataka kuombea watoto wenu na kuvumilia kwa ajili ya wokovu wao shida zote mtakazopata katika maisha yenu na kutimiza kwa uaminifu mkubwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu? Basi sasa salini kwa moyo na nia njema sala ya kujitolea kwa Mtakatifu Anna.
Tunayomtaka kutoka tukiwafundisha watoto wetu kumcha Mungu, tukijishughulisha kushika sheria za shirika letu kila mwezi na hata zaidi. Twataka tukiwa na faragha kuungana katika komunyo takatifu na mkombozi rafiki wetu Yesu Kristo. Ewe Baba wa mbinguni, twakuomba kwa ajili ya mateso ya mwanao wa pekee, utupokee kwa huruma sisi na watoto wetu, utubariki. Ee Bikira Maria mtakatifu, mama wa mateso, twataka kuwa siku zote watumishi wako. Ewe mama mwema, utupokee sisi na jamaa zetu katika ulinzi wako, ututetee, ututunze, utupatie neema ya kufaa, utujalie kumpenda Bwana wetu hapa duniani na kuwa na heri ya milele baada ya kufa kwetu. Amina. Ewe Mtakatifu Anna, sisi ni mali yako na kila tulicho nacho tunakupa leo kwa moyo na uaminifu wetu wote. Amina.
Medali ni wapi? Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na dunia.
E Bwana, sikiliza sala yangu.
Na kilio changu kikufikie.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Tuombe. E Mungu mwenye uwezo wote, daima uruhusie sura za watakatifu kuchorwa, ili kila tunapozitazama kwa macho ya mwili tuweze kuiga matendo na utukufu wao. Tunakusihi ubariki na kutakatifuza medali hizi zilizotengenezwa kwa heshima Mtakatifu Anna, Mama Bikira Maria. Ufanyize hivyo kwamba kila mombaye na kumheshimu Mtakatifu Anna mbele yake apate kumwombezi na mastahili yake neema katika maisha ya sasa na utukufu wa milele katika yale yajayo, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Pokea binti mpendelevu, ishara ya Mtakatifu Anna iwe kinga yako hadi mwisho wa uzima wa milele. Tuimbe wimbo wa Mtakatifu Anna. Tumsifu Yesu Kristo. Pokea binti mpendwa, kitabu cha shirika la Mtakatifu Anna. Kwa msaada wa neema ya Mungu na ya mama yake Mtakatifu Anna, ustahili kupata furaha za uzima wa milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mimi kwa uwezo halali niliopewa kwa heshima na utukufu wa Mtakatifu Anna, Nawapokea ninyi katika shirika la Mtakatifu Anna na ninawajalieni mshiriki katika kupata rehema zote zilizotolewa kwa shirika na Prima Primare Susa na letu. Sasa pia majina yenu yaandikwe katika kitabu cha shirika, isitoshe yaandikwe kwa milele yote mbinguni. Awabariki ninyi Muumba mbingu na dunia, aliyependa kuwachagueni muwe katika jumuiya ya wamama wa Mtakatifu Anna. Tumwombaye saa ya kufa kwenu, yeye na binti yake wakivunja kichwa cha shetani ashindanaye nanyi, na mwisho mpate tawi na taji la washindi na warithi wa siku zote mbinguni. Kristo Bwana awapokee ninyi katika hesabu ya waamini wake, nasi japo hatustahili tunawapokeeni katika sala zetu. Mungu awajalie kwa njia ya mwanaye wa pekee, mpatanishi wa watu na Mungu, wakati na nafasi ya kuishi vizuri, kutenda mema na kudumu katika wema na kuingia kwa furaha katika urithi wa maisha ya milele. Na kama vile atuunganishavyo leo hivi kwa kifungo cha mapendo ya kindugu hapa duniani, hivyo uchaji wa Mungu uwezo kuongezeka mapendo, ustahili na uwezo kutuunganisha na waamini wake mbinguni kwa njia ya Kristo Bwana wetu. E Mungu, uimarishe ulichofanya kwa mkono wako. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. E Mungu, waokoe watumishi wako. E Bwana, uwapelekee msaada wako kutoka mahali patakatifu. E Bwana, sikiliza sala yangu. Bwana awe nanyi. E Bwana, sikiliza sala zetu. Upende kuwabariki watumishi wako hawa ambao leo wamepokelewa katika shirika la Mtakatifu Anna. Wako waliopokelewa katika shirika la Mtakatifu Anna kwa msaada na neema zako. Wajalie washike amri zako, waishi maisha ya uchaji na ibada na ya utakatifu, hatimaye wastahili kupata uzima milele kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Basi kwa sala hiyo, ibada ya kuwapokea wanashirika la Mtakatifu Anna katika chama cha Mshirika Anna imekamilika. Tuwapongeze. Hongereni sana. Sasa nyinyi ni wanashirika la Mtakatifu Anna, mdumu katika kuzifuata nyayo za Mtakatifu Anna. Mtakatifu Anna, kioo cha utii. Hongereni sana.
Wakati wanarudi sehemu yao, tuwapongeze. Wapendeza wa mama we,
Wapendeza,
wapendeza wa mama wetu.
wapendeza,
Ndio maana tunasema wapendeza, ndio maana
tunasema wapendeza.
iende mbele Injili, iende mbele, iende wapi Injili ya Yesu, iende mbele, iende wapi Injili yo,
Iende mbele,
iende wapi Injili ya Yesu.
iende mbele,
Ndio maana tunasema yapendeza, ndio maana tunasema wapende. Moto moto Injili ye,
iende moto,
moto moto Injili ya Yesu.
iende moto.
Ndio maana tunasema yapendeza, ndio maana tunasema yapendeza.
Simame kwa maombi. Yesu alitueleza habari ya Mungu kwa lugha ya mifano tunayoifahamu. E Mungu, twakuomba.